Ndugu yangu, huu mwaka unasemaje?
Umenikazia, utafikiri umenifumania na mke wake.
Hakuna kitu kibaya kama kufumaniwa na mke wa mtu.
Taflani tupu.
Basi leo tunakuletea huduma inayoitwa Mwaka Mpya.
Kila nikisikia kitu ni kipya najua kina kawazfa.
Swadakta, huu mwaka utakupatia fursa ya kuanza maisha mapya yenye furaha,
Mimi nahitaji kawazfa.
amani
Mimi nahitaji kawazfa.
na upendo.
Mimi nahitaji kawazfa.
Hewa. Sasa ili kupata Kawazfa, utapanga mipango mikubwa ambayo hutoweza kuifanikisha.
Hakuna mjinga anayepanga mipango asiyoweza kuikamilisha.
Ule mpango wa kununua kiwanja,
Ningeweza sema uviko 19 ndio changamoto.
mpango wa kununua gari,
Bei ya mafuta ilipanda.
mpango wa kumuoa yule msichana, mpango wa kumuoa yule msichana.
Usiniseme mteja.
Ah, kumradhi, mteja asemwi.
Enam.
Sambamba na hilo, pamoja na kushindwa kutimiza mipango yako, utajidanganya kuwa huu mwaka utakuja na neema,
Kwa kuwa Mungu anasikiliza maombi yangu.
kwa kuwa wewe umebarikiwa.
Kubarikiwa ni kawazfa.
Hewa, pamoja na kwamba hii ni siku ya kawaida, kwa kuwa dunia imekamilisha mzunguko wake kulizunguka jua.
Sio siku ya kawaida.
Ni ya kawaida,
Sio siku ya kawaida.
ni ya kawaida.
Usinibishie mteja.
Basi ni siku special kwa kuwa tumemaliza kulizunguka jua salama,
Huwezi jua tungepata ajali
ya kugongana na sayari ya Venus.
au gravitational force ingefeli tukadondoka kuzimu.
Hakuna kitu kizuri kama mteja alienda shule.
Kwenda shule ni kawazfa.
Hewa, sambamba na hilo, utaanza mwaka kwa spidi mpya itakayoisha ndani ya mwezi mmoja.
Kama kufanya mazoezi, kula vizuri,
Kutunza hela. Kwa kifupi, mipango ni mirahisi kuiandika.
wasiojua kuandika
Watawasimulia marafiki zao.
na kuelewa sana leo. Kamanda, endelea na kusikiliza.
Na moja kubwa zaidi, utasahau kila kitu ambacho hakija kufurahisha mwaka uliopita.
Waliokuwa hawajibu meseji zangu, marafiki wanafiki, madeni, madeni, madeni.
Futilia mbali, futilia mbali. Basi kama uko tayari, futilia mbali kwa kuyalipa, lakini
Sipendi kusikia hivyo mteja.
basi unaweza kuyasogeza hadi mwaka ujao.
Ndio nachopenda kusikia mteja.
Hewa, basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15, asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukifanikisha mipango yako, nitafute.